Yesu amezungumza nasi kupitia Mathayo sura 24 mstari wa 24 mpaka 25. Kutakuja watu watakaojifanya wao ni wa Mungu au wametumwa na Mungu, lakini si wa kweli. Watafanya mambo ya kushangaza kama miujiza au ishara ili kuwadanganya watu. Udanganyifu huo unaweza kuwa mkubwa kiasi cha kuwadanganya hata wanaomwamini Mungu kwa dhati. Ndiyo maana Yesu anasema, nimewaambia mapema muwe makini. Movie yetu inaanzia Midrand, South Africa. Huku tunakutana na Prophet Arome akiwa anafanya mazoezi ya cricket. Wakati akiendelea na mazoezi akatokea dada aliyehudhuria kongamano lake la siku ya jana. Nilikuwepo kwenye mkutano wako usiku wa jana pale Johannesburg. Aise, nimebarikiwa sana. Tafadhali mtume, naomba dakika 2 tu za muda wako walau nizungumze na wewe. Nina baadhi ya maswali ninayotaka kukuuliza. Aposto akamruhusu azungumze huku akielekea clubhouse. Binti akasema, ni heshima kubwa sana kukutana nawe mheshimiwa. Sielewi hata wapi nianzie mtume. Mimi na mume wangu tunapitia changamoto ya kiroho kwenye ndoa yetu na mambo yanakuwa ni magumu sana. Bidada akasema mume wake amekuwa akihudumu katika eneo lao ndani ya miaka 8, lakini bila hata ya kuonywa na bila ya sababu wameamua kumfukuza. Kiukweli hiyo ilituumiza sote, ikapelekea mume wangu kutaka kufanya maamuzi ya kufungua kanisa. Mtume, sielewi nini nifanye. Tumejaribu kufanya kila kitu mtume, lakini haionyeshi dalili za ndoa yetu kuweza kulitekeleza hilo. Tafadhali, tafadhali mtume, nisaidie. Mtume akamtuliza, ni sawa, ni sawa. Kanisa lina changamoto zake, lakini sio jukwaa la kila mmoja kuthibitisha hoja zake. Sijui kama una muda wa kutosha, aliuliza Aposto, huko bidada akisema ndiyo nao. Ningependa kukueleza jambo kuhusu mwanaume anayeitwa Daniel. Ni asubuhi na mapema kabisa kukiwa kumepambazuka, Daniel akiwa anajiandaa huku anamsikiliza Pastor Nicolaus ambaye ni mchungaji wa kanisani kwao. Neno lilipokuwa limemkolea kitana akakigeuza kuwa maiki. Akafuatisha maneno aliyokuwa akizungumza Pastor Nicolaus. Mimi na wale ambao Bwana amenipa tumeumbwa kwa ajili ya ishara na maajabu. Mkewe akamuita, chakula kipo tayari, nakuja kipenzi. Daniel alipoketi mezani akajisemea, nina miaka 36. Kama nitaamua kuanzisha kanisa sasa na nihudumu ndani ya takriban miaka 20, inamaanisha nitakuwa na umri wa miaka 60. Kiukweli umri utakuwa umeenda sana. Mke alipofika mezani akauliza, kipenzi, bado hujaanza kula, nini kimekupata? Mpenzi, napoteza, sina muda, natakiwa kulibeba jukumu la Idahosa. Idahosa wanayemzungumzia hapa ni mtoto wao aliyetangulia mbele ya haki. Sitisha mahubiri unaoyasikiliza kwanza na ule chakula chako. Didi alipoweka kijiko cha kwanza mdomoni, mkewe akamuuliza, bado una ratiba kwenda kuonana na pasta leo? Didi akajibu kwa kichwa, unadhani wazo lako la kujiuzulu ni zuri? Unajisikia unachozungumza hivi uoni? Sioni nini? Mpenzi, napoteza muda. Kizazi changu kinahitaji kuisikia sauti yangu. Nguvu yangu imepotea kwa kutumika chini ya Pastor Nicolaus. Tazama, Chichi na Shegu wamewapa ruhusa ya kwenda kuanzisha kanisa na tayari wameshafungua tawi lao. Yaani hawa watu nimewafundisha shule ya msingi wa Biblia mimi mwenyewe, watu waliokuwa chini yangu. Aya, mfano nikizungumzia mtoto wetu aliyofariki, mpaka muda huu tunaozungumza pasta hajawahi kutupigia simu. Mkewe akasema, mpenzi, ndio hajatupigia lakini alituma watu, na hata nilipoposti picha ya kumbukizi jana, watu wa kanisani walinipigia simu na wengine walikuja tukasali kwa pamoja. Kama watu wa kanisani ndio waliokupigia simu, ni pasta ndiye aliyekupigia? Na kama hao watu wa kanisani walikupigia, kwa nini pasta asipige? Mke akasema, sijui kwa nini pasta hakutupigia. Didi akasema, mimi najua, mbona hilo ni rahisi, ni kwa sababu sisi hatuna umuhimu kwake. Huo ndo ukweli. Didi, na kuomba uachane na hizo mada, na kuomba uniahidi utakwenda kuzungumza na pasta kistaarabu na kuomba ujiuzulu kwa amani. Daniel akaahidi huku akifanya kwa vitendo, sitakwenda kuzungumza kwa ghadhabu na tutayamaliza kistaarabu. Muda kidogo kupita, Daniel akaenda kuonana na Pastor Nicolaus, na alipofika tu akalitoa karatasi aliyokuwa ameorodhesha mambo yake muhimu aliyotaka kuzungumza na Pastor Nicolaus. Akasema, kwa ukweli na uwazi wa moyo wangu ningependa kusoma kila nilichokiandika kwenye hili karatasi. Namba 1, pindi mimi na mke wangu tulipofiwa mtoto wetu hukuwahi kutupigia simu. Namba 2, Shegu na Chichi mmewaruhusu wakafungue tawi mjini, watu walionikuta kwenye hili kanisa, watu niliowafundisha. Kwa nini mnadidimiza baada ya kulihudumia kanisa kwa miaka mingi? Namba 3, nimegundua huduma yangu kwako na kanisa lilikuwa ni kusudi la Mwenyezi Mungu kwenye maisha yangu. Namba 4, mwisho japo sio kwa umuhimu, nimepokea ujumbe wa Roho Mtakatifu kuwa muda wangu umewadia na ni muda wa mimi kuondoka. Pastor Nicolaus akamuuliza Daniel, ni hayo tu? Daniel akakubali huku akilikunja karatasi lake na kulirejesha mfukoni. Pastor akaendelea kwa kusema, Daniel, nafikiri chanzo cha mambo yote haya yanajengwa na hoja ya wewe kuumia. Didi akakataa kata kata. Pastor Nicolaus akamwambia Daniel, mimi ni mchungaji wako, naweza kuona na hata kusikia.
Umeumia. Didi akaendelea kukataa kuwa hajaumia. Daniel, huwezi kuliacha kanisa sababu ya kuumia, labda kama kanisa sio wito wako. Pasta akaomba samahani kwa kushindwa kufika pindi walipopata matatizo. Kisha akamwambia Daniel, naona akili yako imedhamilia na sina mengi ya kusema, ninakuruhusu kama hilo ndilo unalolihitaji. Didi akacheka kisha akasema asante sana, sasa unaweza kuniombea kwa kuniwekea mikono yako kichwani na kunitamkia baraka kama baba aliyenilea kiimani. Pastor Nicholas akamwambia Daniel, unaweza kwenda, ninakuombea mwisho mwema. Ni maombi gani hayo sasa? Ina maana kuwa sitokuwa na mwisho mwema? Kwa hiyo baada ya utumishi wangu hapa unaniombea kuwa niwe na mwisho mzuri. Unatakiwa uelewe nimeomba na kufunga kwa ajili ya hili, na ni Roho Mtakatifu aliyeniambia niondoke. Niruhusu niondoke kwa amani. Pastor Nicholas akasisitiza kuwa Daniel, unaweza kwenda. Daniel aliporejea nyumbani, mkewe akamsimulia changamoto ya gari kumharibikia pindi alipotoka nayo. Wakati mazungumzo yakiendelea, simu ya Didi ikaita, akasema kuwa hii namba imekuwa ikinitafuta toka jana na sio ya Nigeria, inaonekana kama ni namba ya Ghana. Mkewe akamwambia kuwa ipokee, huku akinyanyuka kuelekea jikoni. Alipokea na kuulizwa, nazungumza na Daniel Odusumu? Ndiyo, nazungumza na nani? Unaongea na Kofi Ado kutoka Ghana, roommate wako kutoka shule ya Biblia ya kupanda na kuvuna. Didi akafurahi, oh, ni kitambo sana kimepita. Ndiyo, pole kaka, nilisikia ulifiwa mtoto. Nashukuru ni mwaka sasa umepita. Oh, pole sana, Mungu awatie nguvu. Unajua mimi nina kanisa huku. Didi akauliza, toka lini? Nina miaka kadhaa sasa, ila ukiuona ukubwa wa kanisa langu hutoamini. Vipi huko Nigeria unaendeleaje? Unajishughulisha na nini sasa? Didi akamwambia, nilikuwa na hudumu kwenye moja ya kanisa, ila kufupisha story nimeamua kuacha. Nafikiri kuanzisha biashara au kuhudumu kwenye kanisa lingine. Kofi akauliza, unaweza kuja Ghana? Ghana nakuja kufanya nini? Njoo ungane na mimi kwenye kanisa langu, kuna mengi utanufaika nayo. Mtu wa Mungu, unaniita Ghana kama vile ni nyuma ya nyumba yangu. Kofi akamwambia, inaonekana hujui mimi ni nani, nitazame mtandaoni. Ninaposema uje Ghana ni kwa sababu gharama zako zote zipo chini yangu. Acha kupoteza nguvu zako Nigeria, njoo Ghana. Didi akamwambia, nitalifikiria hilo, acha nishauriane na mke wangu. Alipokata simu, mke wake akamuuliza, ni nani huyo? Ni rafiki yangu Kofi, tulisoma wote shule ya Biblia. Nimesikia habari za Ghana. Ndiyo, ananitaka niende Ghana nikaungane naye kanisani kwake. Mke akasema, Ghana tena? Ghana ipi tena? Sijawahi kwenda Ghana. Mpenzi, sicho nilichosema. Mapema hii leo gari liliponiharibikia alitokea kichaa akasema sisi wawili tutakwenda Ghana, tutapanda kwenye jukwaa na madhabahu na stori yetu itajengwa nyuma ya nondo. Maneno aliyoyazungumza kichaa yalikuwa ni mepesi katika jicho la nyama, ila jicho la roho yalikuwa na tafsiri kubwa sana. Huyo ni Mungu amezungumza kupitia yeye. Ghafla mwamala ukathibitishwa kwenye simu ya Didi kutoka kwa Kofi na ilikuwa ni naira milioni 3. Didi akamwambia mkewe, Kofi ametuma naira milioni 3. Yesu Kristo, hiyo ni kubwa. Hiki ndo nilikuwa nasema Pastor Nicholas hawezi kufanya. Umeona nilichokuwa nasema? Ni siku moja nimejiuzulu, nimerudi nyumbani, Kofi kanipigia bila ya kujua ametokea wapi. Ghafla ametuma naira milioni 3 na amenipa mwaliko wa kwenda Ghana. Mke akamkumbusha kuwa ayapeleke mambo taratibu. Didi akamtuliza mkewe na kumwomba aende kuangalia mazingira kisha yeye atamfuata Ghana. Mke akamkumbusha usisahau kumtumia ujumbe wa kumshukuru. Hatimaye Daniel akatua ndani ya ardhi ya Ghana na kupokelewa na mwenyeji wake Kofi Addo, muite Prophet Bulldozer. Walipofika nyumbani, Daniel akafikia kwenye cha mtume, akamuuliza kuwa mkeo ndo amekitayarisha hiki chakula? Hapana, ni moja ya watoto wangu ndo amepika, mke wangu yupo Zambia. Didi akauliza, naye ni mchungaji pia? Naam, ni mchungaji pia. Daniel akaendelea kwa kusema kuwa nimeiona kazi nzuri unaoifanya hapa, sikuwa najua huduma yako ni kubwa hadi nilipoitazama mtandaoni. Kofi akasema ni Mungu anayetusaidia, kama utamsaidia Mungu, Mungu atakusaidia. Ni kanuni rahisi ninayoifuatisha. Didi akauliza, unamsaidia Mungu? Ndiyo. Vipi Mungu anaweza kufanya kazi duniani bila sisi kumsaidia yeye? Tunamsaidia yeye na sisi ni watumishi wa dunia hii. Daniel hakuelewa Kofi anamaanisha nini. Akasema mke wangu ameshangaa, imekuwa ghafla mimi kuja Ghana, lakini nina uhakika Roho wa Mungu anidanganyi. Japokuwa sina uhakika kama ni kibali cha Mwenyezi Mungu ndo kimetuunganisha. Nina hamu kubwa Pastor Nicholas ashuhudie baraka ambazo Mungu ameweka kwa ajili yangu. Nina shauku ya kuwadhihirishia watumishi wa lile kanisa kuwa mtumishi niliyefanikiwa. Kofi akamwambia Daniel, upo kwenye kampuni sahihi. Mimi ndio Nabii Kofi Addo. Kesho ni Jumapili, nahitaji uje kanisani kwangu, na utakapokuja kanisani kwangu lazima uonyeshe ushirikiano. Ushirikiano? Daniel aliuliza. Ndiyo, lazima utoe ushirikiano. Kofi akanyanyuka na kuwaita waumini waliokuwa wakimsubiri kwa ajili ya maombi maalum wamfuate chumbani. Huku Daniel akabaki kujiuliza, ushirikiano? Ushirikiano, asijue nini hasa Kofi alikuwa akimaanisha. Kulipopambazuka, buldoza Kofi Addo akiwa madhabahuni akasema, usiku wa jana nilivamiwa na majambazi wanne na walifyatua risasi takribani 49.
Lakini imagine mtu wa Mungu, hakuna hata risasi moja iliyopata mwili wangu. Nasikia Roho Mtakatifu akiniambia kuwa kuna mtu humu ndani anaitwa Daniel. There is somebody here called Daniel. Mwamba ikabidi anyanyuke na kusogea mbele. Kanisa zima ni kelele, wakiamini anayoyafanya Kofi Addo ni miujiza. Akasema, mimi ni nabii mwenye maono, wewe ni Daniel kutokea Nigeria. Daniel akashindwa kuelewa ni nini Kofi anafanya. Sauti ya Kofi kasikika ikisema, ongea na mimi usiniaibishe. Daniel akakumbuka kuwa aliambiwa ukija kanisani kwangu uonyeshe ushirikiano. Akajikuta akisema ndiyo, natokea Nigeria. Kofi akaenda mbali na kumwambia Daniel, naona kwenye ulimwengu wa kiroho mwaka jana mwezi wa pili ulimpoteza mtoto wako. Daniel akakubali. Basi kanisa lote ni miluzi tu. Kofi akaendelea kwa kusema kuwa roho inaniambia kuwa una tatizo la figo. Daniel akasema Yesu. Kofi akauliza mbona unabwata Yesu? Nashangaa. Basi kanisa ni kelele tu bila hata ya kumpa nafasi Daniel ya kuzungumza. Kofi akamwambia Bwana anataka kukuponya. Prophet akasema anahitaji watu 75 ambao wanahitaji miujiza ikatendeke kwenye maisha yao, waje walete mbegu. Mbegu anayoizungumzia hapa usije ukadhani ni ya kupanda shambani, ni pesa ndiyo inayohitajika. Waumini wakamiminika kuitoa sadaka ili waweze kupokea miujiza. Kitambo kidogo kupita, sadaka ikagawanywa kwa walioigiza kupokea miujiza ya uongo. Daniel alipopewa akauliza, hii ni ya nini? Hilo ni gawio la pesa tulioipata usiku wa leo, ni shukurani ya ushirikiano ulioutoa, umefanya vizuri. Aise, hivi uliwahi kuwa mwigizaji? Tutasafiri na wewe mataifa mengi kwa pamoja, muongezee dola. Daniel akauliza, sijaelewa drama iliyofanyika kanisani ilikuwa inahusu nini? Ina maana unafanya miujiza ya uongo? Kofi akamwambia haifai kuiweka hivyo, hatufanyi miujiza ya uongo, sisi ni wasaidizi wa Mungu. Hivi vitu unavyovifanya vinamsaidiaje Mungu? Kofi akamwambia usiogope, twende ukaogelee, tutazungumza mengi kuhusiana na hilo. Walipokwenda kwenye bwawa la kuogelea, Kofi akamwambia Daniel, Wakristo wengi hawapendi kusoma Biblia, hawafahamu misingi ya imani ya kweli na hawataki kusali wakiwa peke yao. Ninaweza kukuthibitishia Wakristo wengi hawamjui Mungu, hususan Afrika. Wanapenda miujiza, yani miujiza ya hela, nyumba, ndoa, yani kila kitu wanataka kiwe miujiza. Kiufupi, ukiitoa miujiza kanisani, nina uhakika wengi hawatakwenda makanisani. Gap hilo ndilo tunalolitumia kwa faida. Didi akamwambia, lakini unaifanya kazi ya kinabii kwa njia ya uongo. Kofi akamwambia, ikiwa nahitaji kuamsha imani ya watu ili wapokee miujiza yao, inabidi nipange matukio na kesi kama yako. Haya ndiyo mambo yanayotokea kwenye baadhi ya makanisa yanayotenda miujiza katika ulimwengu wa hii leo. Daniel, Biblia inasema imani huja kwa kusikia maneno ya Mungu, lakini hawa watu hawataki kusikia, wanataka kuona. Kwa hiyo tunaiamsha chemchemi ya imani ili waweze kupokea. Hivyo ndivyo tunavyomsaidia Mungu. Daniel, watu wanahitaji msaada na ndio maana sisi wasaidizi wa Mungu tunafanya hivyo. Ili kanisa likue, baadhi yetu tunashirikiana na kikundi cha watu wanaoigiza kupokea miujiza, kisha tunawalipa pesa. Lakini lengo letu la mwisho ni la kiroho, kuokoa roho, kuwaleta huru mateka na kukuza ufadhili kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu. Daniel, mimi sio mtu mbaya, lengo langu ni kuokoa. Kwa ushahidi kabisa, Kofi akaliangusha na chozi. Didi akasema, samahani, sikujua mazungumzo yatafikia huku. Haukupita mwezi, Daniel akamkaribisha mkewe ndani ya Ghana. Mke alifurahi sana baada ya kuyaona mandhari ya nyumba. Daniel akasema, nimekumisi sana mke wangu, nasikia mpaka njaa ya mwili. Ile mazungumzo yakiwa nataka kuendelea na Daniel akitaka kumkisi mkewe, mlango ukagongwa. Daniel alikwenda kufungua, kuwa mwingine bali ni buldoza Kofi Addo. Alipoingia ndani akasema, oh, huyu ndio Rita, karibu sana Ghana. Akasema hii nyumba ni nzuri. Kofi akamweleza kuwa najua ndo umefika, lakini nahitaji uniazime mumeo kwa dakika kadhaa. Tunahitaji kwenda kuonana na baadhi ya waumini kwa ajili ya maombi maalum. Hamna shida saa. Prophet kabla hajaondoka akashusha maombi. Walipofikia tamati, Rita akamuita saa. Kofi akamwambia niite papa. Walipofika walipokuwa akienda, Didi akauliza hapa ni wapi? Kofi akamwambia tumekuja kuonana na Mio Kukusheshe, tunamuita mama wa ishara na maajabu. Walipolifikia lango akapokelewa na mrembo aliyeuliza Prophet, huyu upo pamoja naye? Ndiyo. Bidada akazama ndani huku Daniel akiuliza huyo mwanamke ni nani na hapa ndipo anapoishi? Kofi akamwambia sijui anapoishi, ila yupo kila pahala na ndiye anayelipa waigizaji na kutenda miujiza kwangu na kwa manabii wengine. Huu ni muda wa wewe kukua kama nilivyokuambia. Utakwenda kuniwakilisha Cape Town na tayari mwaliko wako upo tayari. Wow, hii imekuwa haraka sana. Haya ndio mambo Pastor Nicolaus alikuwa hawezi kuyafanya. Wakaongoza njia kwenda kuonana na Mio Kukusheshe, mama wa ishara na miujiza. Walipofika, Mio akauliza huyu mgeni ni nani? Bidada akajibu ni mgeni wa Kofi, walitaka wakuone kwa pamoja. Mio akataka wawapishe wabaki watu wawili tu. Akamuuliza Kofi, unawezaje kuja na mgeni bila ya ruhusa yangu? Kofi akadai kuwa huyu ni mtu mwema, au ili eneo aliona kama gulio yoyote anaweza kuingia. Hapana.
Mama akauliza, pesa ulizozitengeneza Kongo na Malawi utanilipa lini? Kofi akadai kuwa ulinipa waigizaji wabaya na wenye vichwa vya kutokuelewa. Yaani kiufupi hakuna pesa niliyoitengeneza. Hayo sio makubaliano Kofi, tulikubaliana utanipa asilimia ya kila huduma ninayoifanya. Achana na hayo, nina safari ya Uganda, nahitaji unipe waigizaji wazuri 10 watakaoigiza kama wagonjwa wenye kansa na watano watakaoigiza kama mataira. Mama wa miujiza akadai kuwa alipwe kwanza. Kofi akampandishia sauti kuwa ninaheshimu cheo chako tu kama Mio Kukusheshe, lakini unatakiwa unipe heshima yangu kama nabii mwenye ushawishi ndani ya bara hili la Afrika. Mio akamwambia nilipe pesa zangu, sihitaji kutumia nguvu. Nyamaza, kama upo tayari twende kwenye uwanja wa mapambano. Kofi akaondoka akiwa ameghadhabika kupita kiasi. Ikawadia Jumapili kama kawaida ya Buldoza nabii mwenye maono akaanza kuyafanya kwake akiwa madhabahuni. Akasema Roho ananiambia kuna dada anaitwa Gloria Asamoah. Dada akanyanyuka na kusogea mbele. Kanisa ni kelele tu, wewe ni Gloria Asamoah kutoka Kumasi. Bidada akasema ndiyo saa. Kofi akamuuliza tulishawahi kukutana kabla? Bidada akasema ndiyo, tulionana jana warehouse. Kofi akaendelea kwa kusema kuwa itakuwa hajaelewa Buldoza anamaanisha nini. Wacha nikusaidie binti, Roho ananiambia kuwa tarehe 16 mwezi wa 5 2020 ulifiwa na baba yako. Gloria akasema baba yangu hajafa, baba yangu yupo Kumasi na ni mzima wa afya. Kanisa zima mshangao, yaani hata pasta haelewi nini kimemtokea. Baada ya Prophet Kofi kushindwa kufanya miujiza, mitandao ya kijamii ilitapakaa taarifa zake juu ya kushindwa kufanya miujiza. Kilichotokea jana kanisani kimetapakaa mitandaoni, hususan TikTok na Twitter. Alijisemea Kofi. Didi akasema mambo yanakwenda haraka, sijui ni nini hiki. Simu ya Kofi ikaita kupokea, Mio Kukusheshe akamuita Prophet Kofi Ado, huduma yako imekwendaje leo? Uwezo wako umepatwa na nini juu ya kutabiri mambo sahihi? Kofi akauliza, kumbe ni wewe ndio unaohusika na hili? Nilidhani utakuwa unalijua hilo, unatakiwa uwe makini. Mama wa miujiza, hivi unataka kunichezea? Mio Kukusheshe akamwambia, ili tuyamalize nilipe pesa zangu. Unafikiri kuwa utaniaibisha? Nitakuonyesha kuwa mimi ni mkubwa zaidi yako. Ulikuwa sio kitu kabla ya wachungaji na manabii kukusaidia wewe. Asante Kofi kwa msaada wako, nilipe pesa zangu au ujipate kwenye matatizo. Mazungumzo yalipomalizika, Daniel akauliza ni kiasi gani cha pesa anachokudai ili niweze kuongezea series nilizonazo tumalizane na hili jambo. Nyamaza. Daniel alipokuwa nyumbani, mkewe akamuita Didi, njoo uone hii video inayotrendi. Daniel alipofika akaonyeshwa video ya dada aliyekuwa akilia huku akisema kuwa pasta alimbaka, na baada ya kufanya hivyo alimwapiza kuwa asije kuzungumza kwa mtu yoyote. Daniel akamweleza mkewe kuwa huyu binti namfahamu ni muongo. Una uhakika Daniel? Nasemaje ni muongo? Angalia uso wake, unaonekana kabisa anaigiza. Mkewe akauliza na vipi kama alifanya? Pengine utakuwa umfahamu Prophet kama ninavyomfahamu, naelewa nini nasema. Baby, achana na kufuatilia mitandao ya kijamii, haitokusaidia. Daniel akusubiri akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Prophet Kofi na kumkuta ameukamatia mzinga. Papa, unakunywa? Mzee akakenua tu. Umetazama yanayoendelea kwenye taarifa ya habari? Watu wanatoa ushuhuda juu ya ubakaji na udanganyifu uliowafanyia. Kofi akamuuliza, huo ni uongo au ushuhuda? Unachotakiwa ujue, hiyo ndio kazi ya maadui. Kuna mengi ya kujifunza unapokuwa na kanisa, ikiwemo kukabiliana na mambo kama haya. Watu wanapokuona unakwea kileleni, kitu wanachokifanya ni kukushusha chini. Akatoa simu kisha akamwambia, tazama, ni Mio Kukusheshe anayeeneza huu uongo. Daniel akausoma kama ulivyokuwa umeandikwa. Ndio nimeanza Kofi, kama hutonilipa pesa yangu nitalisambaratisha kanisa lako. Daniel akasema nilihisi hili jambo nikamwambia mke wangu. Kofi akashtuka, mke wako? Ndiyo, nimemwambia mke wangu. Na amesemaje? Nimeongea naye na anajua kuwa huwezi kufanya hivyo. Kofi akasema haleluya, japo na mashaka naye kwa mke wa Daniel. Daniel akaendelea kwa kusema lazima tuilinde taswira yako na taswira ya kanisa. Kofi akauliza unaweza kufanya hivyo kwa ajili yangu? Ndiyo, nataka niwafuatilie wadada wote walioeneza taarifa za uongo juu yako, na sitaishia hapo tu, nitakwenda kwenye vyombo vya habari na kuzuia taarifa zao. Kofi akalipongeza wazo lake kwa kusema kuwa ni wazo la busara. Papa, nitasimama kwa ajili yako na kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kofi akasema haleluya, hakika wewe ni mtoto mwenye busara na ndio maana nakupenda. Daniel akaianza kazi ya kuzungumza na mabinti waliodai kubakwa na Prophet Kofi. Akamwambia haijalishi kama amelala na nyinyi au hakulala na nyinyi, kikubwa ni kuwa mmebarikiwa. Sijui ni nini Daniel anachokusudia kuwa kubakwa na mtumishi wa Mungu ni sehemu ya baraka. Akawaeleza kuwa nawapa hizi pesa mfunge midomo yenu. Daniel hakuishia hapo tu, aliwafuata mpaka majumbani kwao. Akamweleza huyu binti, umekuwa miongoni mwa watu mlionishangaza kwa kumchafua Prophet. Yule ni mtu mwema. Ngoja nikwambie kitu, huyu mtu alinitumia dola 5,000 nilipokuwa Nigeria kuja Accra. Amenipa makazi na kumleta mke wangu, pia anatujali sote. Nina uhakika kuna watu wamekulipa uje useme uongo Kumuhusu. Niambie wamekulipa kiasi gani ili nasi tukulipe mara mbili ya. Hakuna mtu aliyenilipa na sijui kuhusiana na mabinti wengine, lakini papa amenifanyia udanganyifu. Unamaanisha nini kusema udanganyifu? Na ni juzi tu mimi na papa tulikuwa hapa na alikufanyia maombi maalum. Maombi gani alionifanyia zaidi ya kulala na mimi, na amekuwa akininyanyasa kingono kwenye chumba changu? Unasema nini na wakati wewe umekuwa ni kama mtoto wake? Ndiyo sababu baba yangu alipofariki miaka 2 iliyopita nilimchukulia yeye kama baba yangu, na hiyo ndo ilikuwa mara ya kwanza kunibaka. Daniel akauliza, ni miaka 2 iliyopita na bado umekuwa na urafiki naye, mbona stori yako haileti uhalisia? Dada akasema aliponibaka aliniambia kuwa ni mapenzi ya Mungu na amekuwa akifanya hivyo kukidhi haja zake pindi mke wake anapokuwa safari. Hem, jitazame na kujisikia hivi, hauna aibu? Hujui hata kuupika uongo ukaonekana ni ukweli. Haya, hem nipe account namba yako nikutumie $10,000 ili ulifunge hilo bakuli lako. Dada akasema sihitaji pesa zenu, hukumu ya Mungu itakuja kwako na kwa huyo unayemuita nabii. Wezi wakubwa nyie, Mungu atawaadhibu. Ngoma ikawa ngumu, Daniel akajinyanyukia zake taratibu na kuondoka. Ikawa tayari ni usiku, mke wa Daniel akiwa amekaa kwenye ukingo wa kochi huku amelikamata kopo la dawa na kuweka vidonge vingi mkononi akitaka kuvimeza. Sio dhamira yake ilikuwa ni nini, ila Daniel alipoingia akalificha kopo la vidonge. Daniel akafika na kumkisi huku akiwa anaendelea na mazungumzo ya simu kuhusiana na kulisafisha kanisa dhidi ya mambo yanaendelea hivi sasa. Alipomaliza mazungumzo ya simu akamjulia hali mkewe aliyedai kuwa yupo poa. Mke akamkaribisha mumewe, chakula kipo tayari. Daniel akadai kuwa hana hamu ya kula kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa hujapata hamu ya chakula? Ndiyo, hadi wale wanaomchafua papa wakubali kushindwa. Mpenzi, lakini umetazama mahojiano kwenye runinga juu ya yanayozungumzwa? Haijalishi, hivi unajua aliyotutendea papa? Rita akashikwa kikohozi cha ghafla. Bibi akamuuliza umepatwa na nini? Akamweleza kuwa ni maumivu ya kichwa na kifua. Akasogea alipoketi mkewe na kumweleza ni vyema waende kuonana na daktari. Rita akakataa kwa kusema kuwa yeye yuko fresh. Mkewe akauliza, wazo lako la kuondoka kwa Pastor Nicolaus na kuja Ghana ilikuwa ni kuanzisha kanisa lako. Je, una uhakika ndicho unachokifanya kwa sasa? Bibi akasema ndiyo, nilitaka kufungua kanisa langu kama tungekuwa Nigeria na pengine ningeshafanya hivyo, lakini kwa sasa tupo Ghana. Muhimu nimepata mafunzo kutoka kwa Papa. Daniel, sifikiri hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuondoka kwa Pastor Nicolaus. Kwa hiyo nini hasa unakusudia kusema? Mkewe akasema pengine huu ni muda wa sisi kuondoka Nigeria na kumwacha Papa. Unasema nini? Hatuwezi kumwacha Papa kwenye wakati kama huu. Mke akalia kwa uchungu huku akiuliza ni lini tutarejea Nigeria. Daniel akauliza kwa nini unalia? Nahisi maumivu ya kifua. Ngoja tumpigie daktari. Pole mke wangu. Daniel ikabidi ampigie dokta. Kulipopambazuka, Daniel akakutana na wachungaji pamoja na waumini wa kanisa la Prophet Bulldozer Kofi. Akawaeleza tunatakiwa tuwe makini kwa tunachokizungumza kwa hivi sasa. Namfahamu Papa vizuri na si kwamba ni mkamilifu, ila nina uhakika hawa wanawake ni waongo. Mzee wa kanisa akauliza, lakini kwa nini mtumishi wa Mungu awe na kashfa za aina hii? Daniel, pengine wewe ufahamu fika, lakini wale waliokuwa hapa tangu kuanzishwa kwa kanisa hili wanafahamu kuwa hii sio mara ya kwanza. Tumeshasikia tetesi za aina hii kumuhusu. Daniel akasema hiyo haitoshi, yeye ndio profeti mkubwa ndani ya Ghana na anamiliki kanisa lenye waumini wengi ndani ya taifa hili. Hamuoni kuwa hiyo ni sababu toshelevu kwa watu kumshutumu? Muumini mmoja akasema, dada yangu alikuwa ni muhanga, alibakwa na kulazimishwa kuitoa hiyo mimba. Alipofanya hivyo alifariki akiwa na umri wa miaka 28 pekee. Daniel akamuuliza, una uhakika kuwa papa ndiye aliyemuua? Dada yangu alinieleza kwa kinywa chake kabla ya kufikwa na umauti na ninamwamini. Muumini mwingine akamwambia Daniel, unafahamu Timothy wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 unasema kiongozi wa kanisa anatakiwa awe na mwenendo usio na lawama. Haya malalamiko yamekuwa mengi. Nisikilize, Paulo ametueleza kwenye Wathesalonike 1 sura ya 5 mstari wa 12, tuwatambue na kuwaheshimu viongozi wa kanisa. Ushauri wangu kwenu ambao nalia nao kila siku ni tumlinde huyu mtumishi wa Mungu. Huyu amenisaidia mimi na baadhi yenu hapa. Mmoja wa waumini akasema, mara nyingi watu kama nyie Danieli mnalinda uongo kwa sababu sio wahanga na huwezi kuamini kama amefanya mpaka likupate. Tukizungumza mnadhani tunamchukia. Walikuwepo walioutetea uongo sababu ya kunufaika na mfumo. Nina uhakika Mungu wa mbinguni atatoa hukumu. Wote wakaitikia amen. Upande wa pili, Kofi akaenda kuonana na Mio kukushishi akiwa amepaniki vibaya mno. Akamuuliza, kwa nini unafufua mambo ya miaka 7 yaliyopita kwa huu utoto wa madai ya pesa? Utoto eh? Labda ungependa kuzisoma na hizi nyaraka. Kofi akazichukua na kuanza kuzisoma. Mio akamwambia hizo ni nyaraka za ushahidi wa utakatishaji pesa uliokuwa ukiufanya. Kofi akasema hapana, tupaswi kufika huku, hizi nyaraka zitafanya nihukumiwe. Mio akamwambia wewe ni mtuhumiwa wa utakatishaji pesa, ulilitumia jina la Yesu kujinufaisha. Tuyamalize, naomba nikulipe pesa yako wiki ijayo, kama ukitaka hata leo naweza kukulipa. Mio akamweleza sina huo muda. Kumvuruga zaidi, akamwonyesha ushahidi wa video alizokuwa akizungumza na wanawake, tena akiwa kwenye kitaulo. Muda wako wa wewe kuwa Ghana umeisha, tayari nina mbadala wako. Bila ya kusahau, mfikishie salamu zangu huyo Mnigeria, mtu mpuuzi ambaye sijawahi kumuona kwenye maisha yangu. Anafanya kazi nzuri. Ila siku iliyofuata Rita, baada ya maemezi kwenye moja ya mall hapa Accra, akaingia kwenye gari.
Ahmad Mio Kukusheshe naye akaingia. Rita pressure ikapanda na kushuka, asijue bidada katokea wapi. Kwa hofu kubwa akamuuliza, wewe ni nani? Mimi ni Mio Kukusheshe, mama wa ishara na maajabu. Sipo hapa kukuumiza, ila nimeleta ujumbe. Kamwambie mumeo anakula asivyoweza kuvimeza kwa kumlinda Kofi Ado. Ni ngumu sana, labda atafute namna kulikimbia hili kabla bomu halijamlipukia. Rita akakubali, huku Mio akisema, nakufahamu wewe Rita, na mfahamu mumeo na mtoto aliye tumboni mwako. Mio alipomaliza kufikisha ujumbe akatoka na kuondoka zake. Rita akatoka naye kumkagua huyu dada akatokea wapi, lakini hakuambulia kuona chochote. Rita alipofika nyumbani akaketi kitako na Beni na kumweleza ujumbe aliopewa na Mio Kukusheshe. Ameniambia kuwa unakula usivyoweza kuvimeza. Ameniambia ni kuonye uachane na habari za Papa. Daniel akasema anataka nini kwenye familia yangu? Vita ni yake na Kofi, sio mimi. Kipenzi, usiogope, tutaongeza ulinzi hapa nyumbani. Siwezi kumwacha Papa hadi tutakapoishinda hii vita. Rita akamwambia, natamani huyo mnyama unayemuita Papa afungwe jela kwa unyama alionifanyia. Mpenzi, usiseme hivyo, kuna kitu nataka nikwambie Daniel. Mtoto aliye tumboni sio wa kwako. Ni wa nani sasa? Ni wa Papa. He? Akamweleza siku aliyokutuma ukamwakilishe kwenye mkutano kule Cape Coast, alikuja nyumbani. Kofi alipofika akadai kuwa amepewa taarifa na meneja wa ili eneo kuwa kuna bomba linalovuja chumbani kwao na linahitaji marekebisho, ndio maana amekuja mwenyewe ili alione. Alimuuliza bidada kama atakuwa na idea ya kurekebisha mabomba yaliyoharibika. Rita akadai kuwa hana taaluma hiyo, kisha akamtaka ampeleke chumbani ili aweze kuliona hilo bomba. Walipofika, Kofi akaufunga mlango na kumtaka bidada alale kitandani. Kurahisisha jambo alilokuwa akitaka kulifanya, akamtolea bidada bastola ili amfanye atakavyo. Na huo ndo ulikuwa mwanzo wa Rita kubeba ujauzito. Kofi alipomaliza kumbaka akamuonya, utakapothubutu kusema popote nitakuua wewe na mumeo. Daniel chozi la uchungu likamtoka alipoufahamu ukweli. Akanyanyuka huku Rita akimwomba msamaha kwa kusema kuwa nilishindwa kukwambia sababu niliogopa. Didi akauliza alifanya hivyo mara ngapi? Mkewe akamjibu mara mbili. Siku ya pili ni ile uliokwenda kumtetea kwenye TV. Aliniingilia bila ya kujali ujauzito nilioubeba. Daniel akakumbuka mpaka majibu ya ujauzito alimpelekea mwaini. Da! Rita akasogea aliposimama Daniel na kumshika mkono kwa kumuomba msamaha. Daniel hakujibu lolote zaidi ya kutafuta ulipo ufunguo wa gari ili amfuate Kofi. Alipoingia ndani ya gari akasema, kwa nini nilikuwa kipofu? Nimefanya makosa makubwa sana. Akaikumbuka sauti ya yule muumini aliyesema watu kama nyie Daniel huwa hamuelewi kwa sababu sio waanga. Akamkumbuka na yule dada aliyesema Mungu wa mbinguni atawaadhibu. Daniel akachachawa zaidi baada ya kukumbuka kauli ya Pastor Nicholas kuwa na kuombea uwe na mwisho mwema. Huku ndani Rita akasogea lilipo dirisha na kufungua mapazia. Ni nini anataka kufanya? Daniel akashuka na kusema ngoja nikayamalize mimi na mke wangu kwanza, ila ghafla akasema ngoja nikamalizane na Kofi. Mkeo wakati huo akiwa amesimama kwenye ukingo wa dirisha akajiachia na kudondoka chini. Rita akawa ameuondoa uhai wake. Daniel alipofika nyumbani kwa Kofi akatafuta vyumba vyote pasi na kuambulia chochote. Akaita na kuita na kuita, lakini bado hakuna mtu aliyemuitikia. Nyumba yote ilikuwa tayari ni nyeupe. Kurudi sebleni akakutana na maofisa wa polisi. Akawaeleza, afadhali nilivyowakuta hapa, nilitaka kuwapigia, naomba mumtafute Kofi popote alipo mumkamate. Polisi ofisa akamuuliza, wewe ndio Daniel Odusum? Akasema ndio mimi. Kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Ofisa vipi tena? Mimi pia ni muhanga. Polisi akamwambia, wewe pia ni mtuhumiwa, unahusika na utakatishaji fedha na unyanyasaji wa kingono na tunao ushahidi wa saini zako. Pastor Arome akamalizia stori yake kwa kumweleza bidada kama lengo la kufungua kanisa ni kujipatia pesa na umaarufu, huo sio mpango wa Mungu, utakuwa ni mpango wa shetani. Nafikiri umshauri mumeo aketi chini asali ili asikie wito wake, na kama nilivyokuambia nitakuwa na muda wa kumshauri. Na huo ndo unakuwa mwisho wa movie yetu nzuri inayoitwa Prophet Suddenly 2. Kama utakuwa hujaitazama sehemu ya kwanza, na kuwekea linki kwenye description hapo uweze kutazama ili ujifunze mengi yaliyo nyuma ya yale tuyaaminio. Mungu wa mbinguni atubariki. Imetayarishwa na Wispoti Recaps kwa niaba ya sauti ya J wa Mipango. So to subscribe, like, comment, share. I'm out.